Lakini kadhalika kuna hizi manahiji taalim za mashule, na hapa ndio wanatuhumiwa sana masalafi, sababu watu wengi hawataki kuwaelewa masalafi. Hawa wanasema shule haramu. Sio shule haramu, sababu shule ni sehemu watu wanasoma. Ima uharamu waja katika kaifia na maudhui. Uharamu wa elimu waja kwenye mambo mawili: namna ya watu wanavyosoma na kile kinachosomwa. Kwa je, anasomesha nani? Anachokisomesha ni kitu gani? Kwa utaratibu gani? Kwa hata akiwa yuko dada fulani kavaa hijab na niqab kisawasawa kisheria, anasomesha aqidatul wasitiyya, lakini asomesha mabarobaro, tunasema haifai. Sio kwamba aqidatul wasitiyya kusoma haramu. Huu utaratibu huu si sawa, au sio? Huku tunaelewa, au sio? Huku tunaelewa. Lakini mwanamke kusomesha university akawa yuko pale lecturer, waona sawa. Huku unaweza ukagomba, ustazi hata pazia hana huku, lakini kule shule afundishwa na walimu wanaume bila ya pazia, wewe una wasiwasi tena, asoma English, asoma history na civics. Sijui hapa mwaelewa. Wengi hapa mtaki kuelewa hapa. Huku kwenye dini, huku mwalimu akikaa Sheikh Imamu hapa akisomesha bila ya pazia, wake zenu mweza mkagomba sana. Inawezekana mna haki ya kufanya hivyo, lakini watoto hawa wa kike wasomeshwa shule na walimu wanaume, hata kwenye hizo Islamic hizo wanazosoma walimu wanaume pia wawasomesha. Naweza kaja mwalimu hapa, kuna ile table mana, hii logarithm hapa ni chuma ina nini, na mtoto wako wa kike uko Kirinjiko, uko wapi kule, wala huna wasiwasi. Lakini hapa unaweza ukaja ukapigana. Mmeelewa mjaelewa? Si rahisi sana kuelewa, sababu hivi vichwa vingi vina mafuta ya taa, au sio? Kwa mkeo ni mwalimu asomesha shule, asomesha wanaume, yuko pale. Hata wewe mwanaume wa miaka 7, miaka 8, 10 asomesha, unaona sawa sawa. Au mtoto wako wa kike asomeshwa na mwalimu wa kiume, njoo hapa, hebu fagia hapa, kainama binti yako, na mwalimu kule, unaona sawa sawa. Kwa vile kuna kitu kikubwa sana kule ukihitaji wewe, kuna pepo kule itafuta, kuna pepo kule itafuta, na pepo ya mtoto wako kule na ya binti yako au ya mkeo kule yatafutwa. Unamuona salafi akwambia, bwana nina mke wangu hapa UD anasoma salafi, au mwalimu na mke wangu hapa ni mwalimu lecturer, hapa ni lecturer. Sawa sawa. Kule kuna hela wapata, si ana mshahara mkubwa. Wallahu musta'an. Tuna kazi kubwa sana, tuna kazi kubwa sana. Nasallallahu salama.